Kubali kusudi lako halizuiliwi. Aliposema hivyo, Mungu akageuza nini? Mtego wao. Sasa na wewe kubali kusudi la Mungu halizuiliwi. Kusudi la Mungu halizuiliwi. Shika neno. Unajua, ukitaka kujua kwamba kusudi la Mungu halizuiliwi, ni mimi kuwa hai mpaka sasa hivi. Kijana mmoja alikuja akaniambia hivi, tumejifungia chumbani tukakukatakata miezi 3 mfululizo. Nikasema mbona? Akasema nimekuja pale kanisani nikakuta unafundisha nikashangaa. Ndio huyu tulimkatakata kila siku. Shika neno. Kusudi la Mungu halizuiliwi, kusudi la Mungu. Sasa na mimi nikamuuliza, kwani mlikuwa mnanikata? Nimekosea nini? Basi tu. Basi tu. Kuna vitu tumeiba, tulitaka usituulize. Mbona mimi siulizi, naenda mbele tu jamani. Ondoa huzuni, ondoa machozi, ondoa vidonda, ondoa majeraha, kovu zifutike. Wanasayansi ukitaka kufuta kovu unaenda wanakufanyia plastic surgery. Sasa hapa uhitaji plastic surgery, wewe unahitaji tu ujae mito ya nini? Ya toba. Basi. Mito ya toba ikijaa makovu. Kwa leo ndio kitu tunasimamisha kwa siku ngapi? Saba. Na kinachosababisha katika Isaya, mbinu ambayo Mungu anatumia Isaya 28, Isaya 28 14 mpaka 17 anasema, basi lisikieni neno la Bwana enyi watu wenye dharau mnaowatawala watu hawa walio ndani ya Yerusalemu, kwa sababu umesema tumefanya agano na mauti. Mauti yenyewe haipo sasa hivi. Tumepatana na kuzimu, kuzimu yenyewe imeshachoma moto, si unajua pigo lifunikalo litakapopita halitatufikia sisi. Kuna waliokuwa wamejificha kuzimu wakifikiri mapigo hayafiki. Sasa Mungu amelipua moto huko kote, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu. Uongo hakuna tena. Tumejificha chini ya maneno ya sio kweli, haisaidii tena. Anasema sasa, kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama naweka jiwe katika Sayuni, liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara. Kwa hiyo Mungu ameamua kuweka jiwe hilo ili anayejikwaa ajikwae, halafu anaumia saa hiyo hiyo. Halafu mstari wa 17 anasema, nami nitafanya hukumu kuwa ndiyo kanuni na haki kuwa ndiyo timazi, na mvua ya mawe itachukulia mbali hilo kimbilio la maneno ya uongo, na maji yatapagharikisha mahali pa kujisitiri. Kwa hiyo kumbe pa kujificha hakuna tena. Kwa hiyo kama walikuwa wamejificha kwenye moyo wako, Mungu amesema hapana, wewe ondoa tu vidonda, hawatakaa tena. Vidonda ndio ilikuwa vyumba vya kulala, majeraha ndio ilikuwa sebule. Umeelewa hiyo? Shika neno. Na vidonda sijui ilikuwa ni mahali pa kupikia karamu huko au chakula. Kwa hiyo ondoa vyote hivyo, hawana mahali pa kukaa tena kwa sababu. Sawa, ili wakose mahali pa kujificha. Kitakachotokea sasa hiki hapa katika Isaya 49, Isaya 49, Isaya 49, Ule mstari wa 18 anasema hivi, inua macho yako ukatazame. 18 mpaka 20. 7 na 6, 18 mpaka 20. Inua macho yako ukatazame pande zote, hao wote wanajikusanya na kukujia, kama niishivyo, asema Bwana, hakika utajivika na hao wote kama kwa uzuri, nawe utajifulia hao kama bibi harusi. Maana yani Mungu anakuletea vitu vizuri, utawakawaka kama bibi harusi, unajua. Maana katika habari za mahali pako palipokuwa ukiwa, pasipokaliwa na watu, na nchi yako iliyoharibika, hakika sasa utakuwa mwembamba, usiwatoshe wenyeji wako, nao waliokumeza watakutapika. Watoto ulionyang'anywa watasema masikioni mwako, mahali hapa ni pembamba, hapanitoshi, nipe nafasi nipate kukaa. Ndipo utasema moyoni mwako, ni nani aliyenizalia watoto hawa? Na mimi nimefiwa na watoto wangu, nami ni peke yangu, nimehamishwa, ninatangatanga huko na huko. Tena ni nani aliyewalea hawa? Ulikuwa umenyang'anywa, sasa wamekuja kwa kuwa umekubali kuondoa takataka wapi? Moyoni. Kwa hiyo wanaruhusiwa kuja sasa. Shika neno. Kwa hiyo ni saa ya kugeuza uteka wa kila mtakatifu ili aweze kumpa Mungu nini? Ibada. Sasa huwezi kumpa Mungu ibada huku unalia na kuomboleza na kufikiria kwamba huku una hiki una hiki. Sawa jamani? Wewe mpe Mungu ibada popote ulipo, uone Mungu atakavyokutendea mambo ya ajabu. Mpe Mungu ibada kule unapokwenda kuchukua kazi, uone wanavyokugombania. Sawa jamani? Mpe Mungu ibada kwenye familia yako, uone wote wanavyokuheshimu wale ambao walikuwa wanakudharau. Sawa jamani? Mpe Mungu ibada uone hapa kanisani unavyopendwa na kila mmoja. Mpe Mungu ibada tuone katika imani yako. Shika neno. Mungu akubariki. Simama. Tunasimamisha siku 7 za kugeuza nini? Uteka. Na hazifutiki hizi. Hakuna wino wa kuzifuta, wala hakuna raba ya kuzifuta, wala hakuna kifutio cha kuzifuta, wala hakuna pawa ya kuzifuta, kwa sababu aliyehusika ni nani? Ni Mungu mwenyewe, na majira imefika. Mimi ninachompendea Mungu, majira yake ikifika, hicho kitu lazima kisimame. If God says yes, nobody